Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
10 plus goals. Yaani kwa misimu mitano ana uwezo wa kufunga magoli 10 kwa season plus, yani 10, 15, 14, 18, iko hivyo kwenye all competition, yani ukijumlisha mashindano yote. Mayele hajawahi kumaliza msimu sio na goli 7, hapana, ni 10 plus goals zinaendelea. Sasa huyo striker Afrika hapatikani. Haya, alikuja hapa watu mkaanza kusema Mayele bwana kule Kongo hawamtambui, mnamjua nyie tu. National team imetoka leo ya mwisho. Unajua kuna ile squad itoka ya provision, leo imetoka ya mwisho. Fiston Mayele yuko pale juu pale, anakwenda kuiwakilisha timu ya taifa ya Kongo, timu ya taifa ya Kongo ambayo ina mastreka wengine wanatoka wapi sijui huko nje huko. Ehe, sasa wakifika pale uwanja wa ndege pale Lubumbashi, akitua pap na Mayele naye anatua pale, tua na mabegi pale ya GSM, anatua na mkoti wake wa haya. Mimi nimetoka Dar es Salaam hapo kwa wananchi. Nyinyi mmetoka wapi? Oh, nimetoka sijui Newcastle, wewe umetoka wapi wapi? Mimi nimetoka Jangwani hapo kwa wananchi. Mnasemaje? Ndio level tuliofikia hiyo. Aziz Ki naye anakwenda huko. Musonda naye anakwenda huko. Kwa hiyo tukifika kwenye kambi za timu ya taifa sasa hivi kama Zambia, tukifika pale naye Musonda anawapa ujumbe pale. Eh bwana, nimekuja hapa. Wapi nyinyi mmetoka wapi? Wewe umetoka sijui wapi sijui mimi nimetoka Jangwani kwa wananchi pale. Nimetoka kumetumwa na GSM kuja kufanya kazi hapa.
Si kama Kiombo tu akikutana na Samatta nini ametua.
Kazi inafanyika. Analeta majungu huyu. Anataka niseme anichukue kauli yangu. Umesemaje?
Nimesema kama Kiombo tu naye kama ndo ameitwa anatua pale kukutana kina Samatta na Vatus.
Anaelewa ninachozungumza huyu. Hebu swali lingine ndugu yangu.
Yaani anachokwambia ni kama Kiombo anapokutana na Samatta akitoka Genk au akitoka Aston Villa.
Kwenye timu ya taifa ya Tanzania.
Ndugu zanguni, msinichokonoe. Unaelewa bwana, msinifanyaje, msinichokonoe. Leteni swali lingine la Young Africans hapa tulizungumze.
Umetoa mfano.
Yameisha.
Kama Kibu Dennis anapokutana na Samatta.
Tunachokizungumza ni kwamba kwa sababu
Nasemaje? Leteni swali la Young Africans. Maana sasa hivi mnaniuliza, nikijibu bwana anaiongelea sana timu nyingine, sasa sijibu.
Au umetoa mfano, ni mfano tu.
Leteni maswali. Nimetoa mfano kwamba Mayele sasa hivi akifika pale Kongo anapokelewa uwanja wa ndege na mastreka wengine wanatoka Ulaya pale, na yeye anaingia pale.
Anakuta.
Wewe umetoka wapi? Nimetoka sijui Newcastle. Wewe umetoka sijui Galatasaray wewe, na yeye anasema pale, mimi nimetoka Jangwani kwa wananchi, kijana GSM nimekuja kuleta mbungi hapa. Mnasemaje? Tumempeleka pia Musonda naye national team sasa hivi ya Zambia. Na yeye akifika anaulizana hapa mastreka, wewe kutoka wapi? Umetoka wapi? Na yeye anatua pale. Sasa wewe unaleta maswali gani sasa?
Ndio Kiombo naye ametua anauliza umetoka wapi?
Lete maswali ya Young Africans bwana.
Lakini muunganiko wa Musonda na Mayele tunaona unazidi kuleta matunda, wakati katika mechi ya kwanza kabisa Musonda wengi walisema pengine usajili bado haujakaa sawa.
Maswali ya Watu hawajui mpira na hawa watu si watu sehemu yetu. Jamii yetu ya Yanga ni jamii ya watu wanaojua mpira. Hawa watu wenye hizo comment ni watu wasiojua mpira na sio jamii yetu na hatuwezi kushughulika nao. Ndugu zangu, niwaambie kitu. Leo tumemaliza mechi muhimu sana. Tumefikisha alama 7. Na leo nawapa kazi na nyinyi waandishi wote hapa. Mjue Young Africans ina watu. Na hii timu ina mwamko mkubwa. Kesho mapema sana pakikuchwa kesho mapema sana inshallah. Wote nyie muende kwenye ofisi za N-Card muombe mahudhurio ya hizi mechi mbili za kimataifa. Lazima kidogo tulivyosema ni full shangwe, balance. Sio mimi niseme kila siku, na nyie muende ofisi za baba, tunaombeni kidogo mahudhurio ya Jumanne na Jumatano. Wapi walikuja wengi? Shangwe ilikuwa wapi? Watawaambia. Si ndio bwana Rama? Nendeni N-Card kesho na hichi kipande msikate. Kesho endeni N-Card, msipoenda mimi nitapandisha mwenyewe majibu.
Hamasa zimetiki.
Ali, maoni yako ni yapi baada ya kauli ambayo alitoa Tundaman akitoa maoni kwa msemaji wa serikali kwamba aina ya fedha ambazo wanapewa kwa maana milioni 5 hamstahili kuwa sawa, kwa maana mashindano wanacheza wao na mashindano wanacheza nyie?
Sasa mimi nikae nimjibu Tunda Man. Tunda Man ndo nani sha?
Msanii wa Bongo Flava.
Tumfahamu. Sisi tuna Bongo Flava tunawafahamu ni Diamond Platnumz, Harmonize, Alikiba, wote wasanii wa Yanga hao. Taja mtu si mtando nani wewe?
Msanii wa Bongo Flava.
Shukrani. Shukrani sana.
Yaani bwana, hivi mnaona mashabiki wa Yanga walivyoshangilia leo? Unajua wenyewe mwe wa kweli sasa hivi. Mmeona vibe la leo hili. Nyewe mmelishuhudia lini tena hivi karibuni? Wao jamaa wana shangwe kubwa. Sasa mechi ya Jumapili ya kuondoka robo finali hapa, inshallah itakuwa full house hapa. Tutajaa wote na siku hiyo tutafanya mabalaa makubwa sana Rama. Wewe ifuatilie Yanga kutoka tarehe 8 baada ya mechi na Geita, ifuatilie Yanga hapo kuelekea mechi na Monastir.
Ifuatilieni Yanga vizuri. Si ndio bwana? Wewe si ushapata riziki yako? Ifuatilieni Yanga vizuri kutoka tarehe 8 baada ya mechi na Geita kuelekea mechi na Monastiri, mechi yetu ya kufuzu robo finali.
Ali, ni kwa kiasi gani sasa mmepambana kuboresha ama kuondoa yale madhaifu ambayo yalionekana katika mchezo dhidi ya Monasteri ambao ndio mnaenda kucheza nao hapa?
Jamani, tulikuwa tunawaambia hichi kitu tukiweke userious kidogo. Baada ya sisi kufungwa na Monastiri, watu wengi wasiojua mpira wakaacha kusema quality ya Monastiri kwenye kutumia set pieces, wakaanza kuishtumu Yanga kwa kuruhusu set pieces. Lakini kwenye football lazima tutoe credit kwa Monastiri, hao wanafunga set pieces zao. Hivi leo umeangalia mechi yao na TP Mazembe kiasi, ndio goli la kwanza waliofunga leo bwana, sio goli pekee wamefunga ile 1-0, eh? Ile goli la set pieces, na wale jamaa wanakuonyesha kabisa ni set pieces ambazo wanazitrain kwenye mazoezi, yaani hazihusishi vimo. Mazembe wana watu warefu kweli kweli, ni technique ambazo wao wanazitrain, ndio ubora wao. Mpaka sasa hivi wamefunga sio magoli mangapi haya, mengi ni ya set pieces. Kwa maana yake ni kitu ambacho wao wanakitrain sana. Tutoe kwanza sifa yao wale mabwana, alafu sisi kwenye madhaifu yetu tunafanyia kazi, lakini haimaanishi kwamba sisi peke yetu duniani tunafunga magoli set pieces. Mazembe nje ndani kakongotwa set pieces, nje ndani shekhe na mabeki 8 nje ndani wamempiga set piece wale mabwana, vile vile anawekwa. Kwa hiyo sisi sio peke yetu, ila hatusemi kama hiyo ndio sehemu ya kujifichia kutokuboresha makosa yetu. Tunaendelea kuboresha makosa yetu, na sisi sio tu tuzuie, tufunge pia magoli ya set pieces, sababu ni muhimu, yanaonekana. Kwa hiyo tuanze sisi kuconvert magoli set pieces tuweze kupata ushindi kwenye kupitia magoli hayo. Lakini hatujaishia hapa. Pesa ya mama ni tamu na tutaendelea kuitafuta. Na Jumapili hiyo inayokuja hiyo, kiacha hii ya tarehe 8, hiyo ya tarehe 19 hiyo. Hiyo ndio Jumapili ambayo tunakwenda kufuzu, lakini tufuzu na kibunda. Yaani sikio sisi tuna fuko la hela tulibebe. Sababu tunafuzu ijae mule siku hiyo na Mwarabu.
Sawa.
Bwana Mayele leo alikuwa moto kweli leo.
Tayari
Mayele alikuwa moto sana sana na alizungumza nafikiri siku mbili zilizopita tukiwa kwenye hamasa zetu pale Buguruni. Aliwaambia mashabiki wa Young Africans, niliwaahidi mechi ya Mazembe tutakuja kutetema, lakini bahati mbaya hatukutetema nyumbani, tukaenda kutetema Mali. Lakini hii siku imeangukia leo Machi 8, ni siku ambayo pia yeye anasherehekea birthday ya mtoto wake wa kwanza. Kwa hiyo akasema leo kuna zawadi mbili. Kuna zawadi ya mtoto wake, na mliona alikuja na shin guard maalum yenye picha ya mtoto wake pale akaikiss, lakini pia zawadi ya kutetema kwa wananchi. Kwa yote mawili tumefanikisha leo. Fiston Mayele akiwa kwenye kiwango bora kabisa. Tumechukua ushindi lakini pia tumetetema. Unajua kuna raha Yanga ishinde alafu unatetema bwana Rama.
Ali mmeshinda, mmetetema. Lakini pia
Na mpira mwingi, yani malizieni. Tumeshinda, tumetetema na mpira mwingi. Sisi sio timu mechi inaisha, vikao vinakuwa vingi, malalamiko mengi kama watu wanagawana mirathi. Hapana. Unaelewa bwana, sisi mpira unaisha, watu ni furaha. Kuna timu mpira ukiisha hapa ni malalamiko mengi kama wewe familia anagawana mirathi, alafu baba mwenyewe hajiwezi. Kwa hiyo anadai msuli, anadai msuli, anadai kikoi, anadai koi. Sisi mpira umeisha, watu wamefurahi, mpira mwingi, yani hakuna sehemu ya kujadili. Ni football ya viwango imepigwa hapa, tumechukua alama 3.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.